Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Ally Kamwe ni mtu wa upendo, kaniulizaje unajionaje ulivyovaa? Nikamwambia mwanangu, tukiacha unafiki naonekana muuni.
Kwa hiyo mikato hii ya Ahmed Ally amevaa hivi kwenye press amevaa.
mwanangu ya kiuni. Sasa wewe niambie ameonekanaje? Wewe mwenyewe nafsi.
Ameonekana misomisondo.
Muuni.
Hapana, ameonekana
Yaani sikia kwambie wale madansa wa misomisondo ni wauni wa kijijini. Na huu ni uni wa mwaka 93 sio 80 na ngapi. Huu ni uni.
Kwa hiyo ni mikato ya kiuni.
Kiuni kabisa, ndio maana nisikilize hii hamasa, ndio maana msemaji kaenda kaifanyia Mbagala. Hamasa kama hizo ukipeleka Mbezi Beach upati mtu hata huyu.
Ah, mikato hii.
Mikato ya kiuni.
Kwa misomisondo ile style ya kiuni.
Ya kiuni ile.
Kwa Ahmed Ally kuvaa ile koti juzi alikuwa muuni.
Kaonekana kwanza kama mvuta nani?
Sasa hiyo mvuta
Mvuta nyasi.
Kwa hiyo nataka uniambie, umeniambia leo wewe umetumia message
Nimepokea message na Simba kwenye kisoswado changu. Message inasema hivi: Simba vs Wydad, wewe ni shabiki wa kweli wa Simba. Kwanza wamenikubali.
Simba wenyewe.
Simba ehe. Kwa hiyo akasema nunua tiketi yako na uje kuisupport timu yako tarehe 19. Oya, naenda na hapa ipo.
Ya mama.
Hapa ipo. Kizimkazi hapa ipo.
Imo.
Naenda. So ameniita, ametumia message, wewe ni shabiki. Sasa mimi ndio kinachonishangaza. Simba Sports si hapa Simba Sports. Hii au usomi.
Bwana, kweli naiona message hapa imeandikwa Simba dhidi ya Wydad, wewe ni shabiki wa kweli wa Simba. Nunua tiketi yako na nunua tiketi yako uje kuisapoti timu yako tarehe 19 mwezi wa 12 2023, tiketi kuanzia shilingi 3000, 10,000, 20,000, 30,000.
Bas.
Simba wanakufahamu kwamba wewe
ni shabiki. Sasa huyo raia yuko mtaani ananiambia mimi ni Yanga, ndo atoe na ushahidi. Hii hapa Simba wenyewe wameniambia wewe ni shabiki. Wewe nani unanikataa?
Ushahidi umeonekana kwenye kamera za Azam leo hapo.
Nisikilize nikwambie.
Yaani wewe unashangweka na mashabiki wa klabu Yanga kati kati na nyekundu yako na ilivyo vibaya ukiwa na rangi tofauti unaonekana kirahisi sana.
Yaani kitu ambacho
nini ambacho kilikupelekea ukawa unaruka debe pale
mwanangu, lile goli lilivyopigwa kwanza ni unafiki kuacha kushangilia. Goli tamu.
Lile Makudubela.
la Skudu Makudubela. Ah, umepigaje hapo?
Goli kali.
Skudu umepiga kwanza, kawachukua afu kapiga engo. Afu ule mtoto Bisho anajua mpira, afu Bisho achana ule mvaeleni. Yule anajua mpira afu Bisho. Unajua, sikiza kwambie, Yanga leo wamekuja kutoa burudani. Yaani ukiona mechi Skudu anaanza, ujue kocha ameamua kuwafurahisha mashabiki. Oya, Skudu anatoa burudani sio za kitoto. Yaani mwenyewe so mimi hata kwenye vibanda umiza mashabiki wa Simba waliinuka wakashangilia. Ah, oya goli tamu, unaachaje kushabikia?
Kwa moja Mtibwa Sugar amefungwa hapa. Viwango vya performance leo hii watu walikuwa wanaimba rotation na Mwalimu Gamondi. Vipi leo kwa wewe, maoni yako?
Yaani Yanga imekuwa ni series ya mpira mzuri. Hawajaanza leo, hawaja mechi hii. Yanga huu uwanja ashaua watu goli nyingi sana, acha hizi. Ashakufa mtu 7 hapa, ashakufa mtu 5, ashakufa mtu goli ngapi? Ni kawaida sana kwa Yanga. Na leo walikuwa wanasimamisha mnara mwingine, sema mpira umewahi kuisha.
Vipi kwa kiwango cha Skudu Makudubela ambaye anaonekana kupata nafasi sana katika kikosi cha Mwalimu Gamondi?
Yaani Skudu tangu anasajiliwa, shanaelewa, alionyesha kiwango, sema ni yule Akamiko alimuumiza mechi ya kwanza, lakini Skudu amerudi kwenye fomu na atakiwasha sana. Wewe angalia mpira anaocheza. Wewe Skudu Makudubela umepigaje hapo?
Lakini mtani jana naye alishinda 3. Simba.
Sasa Simba anaposhinda maneno yanakuwaga mengi, lawama ni nyingi, mambo yanakuwa mengi kweli kweli, kila mmoja anaisema Simba, mara refa kaingilia kati, mara hivi mara vile. So unakuwa hata mpira unaochezwa sio mpira wa burudani. Ushanielewa? Uwanja mbovu, hadi unajuza uongozi uchagua kile kiwanja kuwa nyumbani, ni watu wa mpira kweli? Kiwanja kibovu kile, timu haiwezi kuflow.
Kwa naye angekuja Chamazi.
Hey, mbona Yanga amekuja? Chua Chamazi ule uwanja wa 20,000 ule shamba la bibi. Kama hawana hela watuambie tuchange.
MCHOME, hivi sasa ligi imeonekana kuwa ngumu sana NBC Premier League ambaye Azam yupo kileleni. Taswira yako kwa ligi hii ipo vipi?
Ukiona Azam anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza.
So Simba ni Azam.
Yanga Simba msimu bado hatujajipata. Ukiona Azam anaongoza ligi, Yanga anacheza. Yanga hajacheza. Yanga akicheza anakaa kileleni na leo umeona. Yuko juu pale. Top.
MCHOME, maneno yako ndio maana watu wanakuambia ni mshabiki wa Yanga.
Sasa kwani wewe huoni msimamo? Si unaona msimamo uko wazi. Mimi shabiki wa Simba jamani. Kwani tatizo liko wapi?
Mna mechi Jumanne na Wydad. Vipi kidogo tuizungumzie.
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Wydad ameapa kuchukua pointi 6 kwetu. Na ana quality na ana wachezaji wenye uwezo huo, kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu.
Na wewe unaliona hilo kuja kuchukua pointi 3 tena nyumbani?
Wydad akiamua anachukua.
Na Yanga naye na Medeama.
Hawa Yanga anashinda.
Kwa nini Yanga?
Ana quality ya wachezaji, sikimeonekana hapa. Nisikilize nikwambie, tusio wanafiki. Refa aliochezesha mechi ya Wydad na Simba angechezesha Medeama kule, Medeama huwa anakufa goli nyingi. Sababu yule refa ameanza msikitini ndo akaja kuchezesha mechi ya Simba. Na ametoa haki bini haki, tumefungwa kwa uwezo mdogo.
Bwana MCHOME poa bwana.
Haina mbaya. Rudi watu wameingia.
Mimi nakusiza wewe.
Isingewezekana. Unajua
Kwa hiyo jana amebebwa Simba, si ndio?
Siwezi kusema tumebebwa, lakini Kibendera na mahaba yake binafsi.
Kibendera.
Tukitoa goli moja MCHOME au mawili pia.
Mwanangu, kwenye mpira kitu kidogo kiweza kutoa mchezoni. Ile ni michezo ya mudi. Ushaelewa? Wachezaji wanavyoona kama vile wameonewa tayari wakachoka. Wakaona sasa tuna haja gani ya kushiriki hii ligi? Bila sababu za msingi tunanyimwa haki zetu, ndio maana yale yote yakaendelea. Lakini hata ukiangalia hamna goli la move, goli gani la move? Ile pale Boko hata mimi ningefunga. Haya, Saido imepigwa short pieces. Hamna goli na mipango hata ile tuliocheza jana. Hamna pasi imeanzia huku imekuja huku kama hivi leo hamna. Kwa ndio maana nasema timu yangu bado kwa magoli ya papatu papatu kama yale kusema unachukua ligi ni uongo.
Wewe ulizungumza kwamba Benchika ni kocha kawaida sana. Amekuja mpaka sasa Simba imeonekana imebadilika angalau mwadau wa Ramadhani sio kama ambavyo Robertinho. Unabaki kusimama na kauli yako ile ile kwamba Benchika ni kocha wa kawaida.
Una takwimu za Simba kwanza amekuja.
Amekuja Galaxy bila bila. Wydad Casablanca Bila, na jana kwenye NBC Premier League kapasua mtu goli 3 kwa
Kafungwa. Na Aseki.
Na Aseki hajakuwa.
Yeye bado hajafika.
Kwa shafika bwana.
Alifika ila kukaa yeye kwenye benchi.
Kocha sikiliza, ukitangazwa wewe kocha.
Kwa hiyo usivamie
Sikiliza, usivamie ugomvi, ugomvi niachie mwenyewe.
Zamu yako inakuja, kaa kwenye foleni.
Ukitangazwa wewe ni kocha, kila kitu kinachoendelea kwenye timu ndio unahusika.
Kwa hiyo mechi ya Aseki 1-1 hapa.
Anahusika.
Kwa hiyo hajafungwa
na upangaji wa kikosi ulibadilika. Ina maana kile kikosi alihusika bana, huyo aanze wasianze. Lazima umuulize.
Kwa hiyo kafungwa mechi moja kimataifa, katoka sare mechi
mbili, kamfunga Kagera. Sasa Kagera ni timu iko nafasi ya ngapi kwanza? Nafasi ya 12. Huwezi ukampima kocha kwa timu dhaifu kama hiyo. Kagera iko hatihati kushuka daraja.
Mtibwa Sugar na Gamondi.
Leo ni mechi ya burudani, sio kupima wachezaji wala kumsikia kuna kocha amekuja kupimwa hapa au mchezaji gani amekuja kupimwa. Hii ni mechi imewekwa kwa ajili ya burudani.
Kwako bado Benchika sio kocha wa viwango.
Yaani hana viwango hivyo ambavyo tunaviamini. Kwanza tuzo kakosa.
Lakini ameingia kwenye finali.
Sasa alikuwa nani kule nani? Alikuwa Simba kwa ni kipindi anaingia.
Alikuwa hiyo Semalja.
Kwa
Kwa MCHOME mechi ya kumpima Benchika ni ya Wydad hapa.
So mechi ya Wydad peke yake, hizi mechi kubwa, kuna big match. Tushukuru TFF, mechi yetu ya Azam ametusogezea mbele. Yaani Benchika tu tunamvua nyota zote tulizompa. Jamani, timu yetu bado.
Okay.
Kama tunavyoona rotation, anaingia amechoka, anaitoka amechoka. Tuendelee kuomba Mungu dirisha dogo kama tunaweza tukapata watu. Lakini tunaona kabisa wenzetu wanachukua wachezaji, sisi tunasajili makoti. Tunazindua hamasa za makoti. Jamani jamani, dirisha dogo lishafunguliwa. Tuendelee na misomisondo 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 misomisondo. Dirisha limefunguliwa. So bado siku mbili ndio unaanza pressure, unaenda kuokota wachezaji walokutumia clip za kwenye video, yanakuja kuwa yaonana hapa. Oho, mimi nawakumbusha wasajili wachezaji waachane na masuala ya makoti. Na viingilio watoe tuingie bure. Si tajiri tu Mo akiamua tunaingia bure pale. Anakwama wapi? Moze Katumbi katoka Kongo kaja kununua uwanja Tanzania. We mzao unashindwaje?
Na engineer amenunua tiketi zote za mzunguko.
Unaona? Hao ndio watu wa football mzee.
Unajua engineer unasikia raha
sana yule jamaa yule. Anajua mpira. Sikiza, watu wa football wanakaa chini wanaangalia. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Simba haifanyi vizuri. Shamba la bibi wameingia watu 27 wale. Sio 28. Na huyo akiwemo alienda. Sasa una
Kapumzike basi.
Tuwe naye dakika ngapi hapo?